Serikali imekiri kuwepo changamoto katika kada ya uuguzi nchini inayowakatisha tamaa katika utendaji na uwajibikaji kazini licha ya mikakati iliyopo, na pia imeahidi kuongeza nguvu itakayomaliza na kuimarisha utoaji huduma kwa jamii. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mkutano mkuu wa 45 wa wauguzi nchini uliofanyika kitaifa mkoani Lindi, ambapo ametumia hadhara hiyo kukemea vitendo viovu vinavyofanywa na watu wanaotaka kuharibu miiko na taaluma ya kazi za wauguzi. John Kasembe anatuarifu.
Katika mkutano wa wauguzi kitaifa uliofanyika mkoani Lindi, Waziri Mkuu akaanza kutoa mikakati ya serikali kupitia Wizara ya Afya.
Serikali imetenga fedha na tumeanza na vituo vya afya 70 kwa kujenga vyumba vya mapasuaji, lakini pia tunaboresha zahanati kwa kila kijiji. Hatuwezi kujenga serikali zahanati zote katika vijiji, lakini tumezipa kazi halmashauri pale ambako kijiji kimeweka mpango kazi wa kujenga zahanati, wanayo benki ya matofali, wanaweza kuanza kujenga boma, halmashauri wakamilishe hilo boma na huduma za afya ziweze kufanya kazi.
Na hapa akatoa maagizo kwa watendaji wa serikali katika kutatua changamoto sugu ya madeni ya wauguzi yatokanayo na ufanyaji kazi kwa masaa ya ziada.
Kwa wakurugenzi wawajibike kuhakikisha kwamba masaa ya ziada yanayofanywa na wauguzi wetu wakunga lazima yapewe kipaumbele kwa kulipa fedha. Sasa wafanye uhakiki wa yale yote muda wote uliofanywa huko nyuma. Nataka tupate taarifa kufikia mwisho Disemba, tupate taarifa kwamba sehemu kubwa ya malipo haya yameshatolewa tolewa na halmashauri kwenye maeneo yao. Ninapoagiza hili, na mimi lazima nizungumze na nyie pia kwa kuwakumbusha kwamba mnao wajibu wa kutoa huduma kwa wananchi kwa kuzingatia kiapo na miiko ya taaluma yenu. Sasa kwa hao ambao watakiuka au wachache ambao watakiuka, tumesema serikali hatutawavumilia.
Naibu Waziri wa Afya akapata nafasi kufikisha kilio cha wauguzi kupitia unyanyaswaji wanaoupata.
Inawasikitisha wanataaluma kuchukuliwa hatua, wakati mwingine kusema na ukweli, changamoto zinaweza zikawa zimesababishwa na mfumo wenyewe, kwamba labda mteja amekuja hospitali, muuguzi akamwagiza hapa tumeishiwa dawa fulani ama tumeishiwa gloves ama tumeishiwa kitu fulani, nenda akanunue ili tuweze kukuhudumia. Hilo kama kweli hicho kifaa hakipo, ni changamoto ya mfumo, wala sio changamoto ya mtumishi.
Katika nchi yetu kumekuwa na wimbi la baadhi ya viongozi wa serikali na kisiasa kutofuata utaratibu na kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwaweka ndani masaa 48 watumishi wa afya wakiwemo wauguzi bila ya kufuata utaratibu.
Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo imeshasema mara kadhaa na imeshatoa hata na maagizo pale ambako kunajitokeza tukio la aina hiyo lifuatiliwe haraka sana, na yeyote atakayebainika ametenda jambo hilo bila kufuata sheria, kanuni na taratibu, hatua nayo ichukuliwa hapo hapo dhidi yake. Ziko taratibu za kiutumishi ambazo zinatakiwa kuzingatiwa katika kuchukua hatua mbalimbali. Serikali inao utaratibu ambao ni lazima kuuzingatia katika kutekeleza na kusimamia shughuli mbalimbali kwenye sekta ya afya.
Mkutano mkuu wa wauguzi kitaifa unafanyika mkoani Lindi ukiwa na kauli mbiu ya kuyafikia malengo endelevu ya maendeleo. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.